Sana Mungu anahitaji watumishi wa Injili. Alisema mavuno ni mengi, mwanaholo peke yake hawezi, watendaji ni wachache mno, watumishi wa Mungu ni wachache. Mwaka huu nilijikaza nikaenda Biharamulo. Ndugu zangu, vijana mnaosema mmeitwa, mko wapi? Wanasema sisi ni yatima wa Injili. Tunasikia tu wahubiri wanafika, wanapitiliza Bukoba, wanakuja wanakomea Geita, wanakwenda wengine Kagoma, Kigoma. Basi sisi ni kisiwa kilichoachwa. Sijui tuna makosa yapi mbele ya Mungu. Nikauliza, hafiki mwinjilisti yoyote Biharamulo? Wafike Biharamulo kufanya nini? Vijana hawa watakula nini? Watapata sadaka ngapi? Sisi ni mashambani huku, sadaka yetu senti 10 10. Kwa hiyo mhubiri yoyote hajagi. Tunasikiaga tu sehemu zingine Injili inahubiriwa, waimbaji wakubwa wakina Mbasha wanafika, lakini kwetu neno la Mungu tunalitaka mno kuliko hata utajiri wowote duniani. Wa kutuambia hakuna. Nilibaki nimeachama tu na kutoa machozi. Acha watu wakusanyike nje, na mvua zinanyesha. Biharamulo siku hizi ni za mvua. Hakuna aliyeondoka uwanjani siku zote nilizokaa Biharamulo, siku 4, hakuna aliyetoka. Mvua nainyesha, wanaikaribisha mvua, njoo, Mungu ataamua. Unaona, na ni nchi ina baridi kidogo, ni sehemu ya Kagera. Nilihuzunika kwa wanangu vijana, mnakuwa vizuri makanisani, mnaahidi mnapozidiwa furaha, lakini hamtekelezi. Ndugu zangu, sijui ni watoto wa dada zangu au ni watoto wangu au ni watoto wa ndugu zetu, wa ndugu zangu, hamjisikii moyo wa kumtumikia Mungu kweli kweli? Mmefika Mpanda kule ni mjini, lakini hamna wahubiri watakwenda kule, ni nadra, labda hao wenye kutoka kwenye makanisa tu anajisikia kuhubiri basi, lakini mtu mwenye mzigo wa kukusanya roho za watu kwa Mungu hakuna. Mpanda mefika Urambo, tena Urambo pana mchungaji kijana mwenzenu, lakini hawahubiri watoke wapi? Enyi Wakristo wenzangu, saa ya kujibu mbele ya Mungu imefika. Kila mmoja atajibu atakavyoulizwa. Nilikuokoa ili ubaki kanisani unajaza namba kanisani, au nilikuokoa walete wengine? Utajibu neno hilo mbele ya Mungu, na huenda ndio litakalo kunyang'anya uzima wa milele. Huenda, kwa sababu naona kila mahali vijana vijana hawafanyi chochote mbele ya Mungu. Sijui wanaona kazi ngumu. Ni kweli kazi ngumu, ni kweli, lakini ukijua kwa Mungu yote yawezekana kila aaminiye. Haleluya. Woliwo Mwanza.
Kwake aaminiye yote yawezekana, yote tu yawezekana. Utahubiri, ndugu zako wataokoka, watakushukuru, watakushukuru mno. Sasa hivi moyo wangu uko Burundi, yani nalilia roho hizo, nawalilia Warundi, sijui nifanye nini. Mwisho leo nilimbamiliza mtu mmoja. Huna mtu anayekwenda Burundi au anayeweza kwenda Burundi anipelekee taarifa ya mkutano. Nataka mwakani niende Burundi. Naona nimemaliza miaka mingi kidogo sijafika. Utafanya Burundi, utafanya hapa mara tano uwanja huu, ndio unafikia viwanja vya kufanyia mikutano. Tens, wazungu wanasema tens of thousands of people from all over the country, na wote wanalia, wanaanguka mavumbini, vumbi linatimuka, wanataka neno la Mungu. Unalizika kweli kukaa kanisani na kujaza namba ya viti? Bwana hajakuokoa uwe na kazi hiyo. Amekuokoa ujiondokee, uwe na maiki ndani ya mkono wako au usiwe na maiki, uende kwa Mungu. Nimefika sehemu za nchi zingine wanaomboleza, kasema wahubiri wetu vile vile wanataka wawe matajiri, billionaires. Wana majengo katika miji yetu mpaka orofa 20. Hapo kwanza walikuwa wachungaji wema na wahubiri wema, wameingilia kukusanya mali. Wakisikia Mwafrika wanaona kama wamefikiwa na mgeni wa heshima sana sana, kwamba tutasikia Injili. Baadaye wanasikia, mbona sisi hatusikii maneno haya? Na wewe unabaki kuambia you have your evangelist. Nasema, yeah, we have, but nothing at all. We don't understand how the Lord God chosen them. We don't understand. They don't preach. Please invite your African brothers to come to us. We are dying. Tunakufa na kiu ya neno la uzima. Wengi wanasema Amerika ambako ndiko wamishonari wengi walitoka ndio kuna neno la Mungu. Hamna chochote, nakwambia. Nifika kule sijui safari ngapi, hamuna tena. Baada ya kuhubiri wanakuja watu, kwa nini sisi hatuyasikii maneno haya? Mbona tell our pastor to change, kubadilisha sekula yake, atuone tu watu wanaokwenda mbinguni, sio kwa faida yake. Kasema, you Americans? Yes. It's wonderful. Tuko hapo Ujerumani nao wakasema, ndugu, asante kuja. You are a black man. We welcome you in Germany. No gospel in our country. Tell us how the Lord told you to come here. Tell us. Rebuke us. Tuambie, tukemee, tutukane, tufanye nini, tupige, hata uchukue fimbo tutandike. Hatuna injili, we are dying. Wajerumani, unabaki kwa chama mdomo kule ambako maneno na watu walitoka huko kutuletea neno la Mungu la kwanza, sisi hata kabla hatujazaliwa.
Lakini watu wao wanasema wanakufa kwa njaa kuliko mtu aliyemaliza mwezi hanywi maji, atakufa kwa njaa. Mwanamume siku 8 tu anakufa, hanywi maji siku 8. Mwanamke siku 14 hajanywa maji anakufa. Wapo watu wanakufa na njaa ya roho ya kumjua Mungu wao yukoje. Tanzania zaidi, ingawa wanasikia kutoka kwa wahubiri wachache wachache. Ndugu zangu, usiulize namna gani utasafiri kwenda, usiulize. Uliza Mungu akufanyie nini uende. Umeamuliwa, si lazima usikie sauti ya Mungu. Umeamuliwa na neno, labda ulisomi neno la Mungu. Hilo neno ndio limekuamuru. Limekuamuru hilo neno. Kwangu mimi nina ushuhuda kem kem wa Injili ya Kristo. Juzi juzi nikasema niende Kampala nikatazame vipi tuanze kazi huko ya Injili, iwe mara kwa mara, niufungue mlango kwa vijana wawe wanapitia mlango huo waende Uganda. Niliona cha mtemakuni, nikabamizwa, if you want come here and preach the gospel you have to pay to give up your amount. Kama unajenga kanisa, chukua uwanja wa kutosha kujenga kanisa, shilingi bilioni 6. Bilioni B, babe B bobu, bilioni 6. If you own a house, 2 billion. Wezi.
Naomba tukae. Tunaweza tukakaa tulie na viti. Nilikuwa nimekaa tangu jana, nimejaribu kufananisha sipati. Namna ni mtu wa pekee tu ambaye kweli Mungu alimwita. Anasema kwamba nitahubiri kitu gani wakati mtumishi wa Mungu amejihubiri mwenyewe. Amejihubiri mwenyewe. Nilikuwa Dar es Salaam juzi wakati wanamwaga. Nilikuwa nafikiri Dar es Salaam yote haikuwa kule mjini, yote ilikuwa hapo Temeke. Watu wengi, wachungaji wamesema usia wao, alivyowahubiria, alivyowatunza. Nimekuja hapa jana, nilikuwa kule uwanja kule, tulikuwa wachungaji wanasema kweli, utahubiri nini wewe unaita kuhubiri wakati matendo ya mtu huyu yamejihubiri yenyewe. Koka wewe angalia tu, angalia tu, kama hujaokoka yaangalie matendo ya mzee huyu Dr. Moses Kulola. Karibu Tanzania nzima iko hapa, lakini watatusamehe. Tumewapokea kweli, hakuna mtu uliyemdharau. Ninawashukuru sana. Mkuu wangu wa mkoa nilipofika napoenda kupokea mwili kule uwanja wa ndege, niliongozana naye na kamati yake yote ya mkoa. Alisema neno moja tu wakati tunaenda tunapumzika, tunangoja, akasema kuna mtu kama huyu hapa Tanzania kweli? Maana hakuwa na ubaguzi na mtu wa aina yoyote, alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo ngoja kwa kifupi tu, mzee wa watu amejihubiri mwenyewe. Mimi naona mzee huyu amehubiri mwenyewe. Kama na roho iliyo mbali, naomba irudishe.
Baba yangu na ndugu yangu, rafiki yangu amejihubiri mwenyewe. Huyu mwandishi wa kitabu cha Ufunuo huyu aliona mambo ya ajabu sana. Samahani, nichukulie katika Ufunuo ile ya 14 mstari wa 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafao katika Bwana, heri wafao katika Bwana tangu sasa, kama mzee wangu tangu sasa. Naam, asema na roho wapate kupumzika baada ya tabu, na kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Unaona eh? Mzee amekufa katika Bwana, hayapigwa na majambazi, hakuanguka kwenye ajali, amekufa katika Bwana, na matendo yake ndiyo haya ninayoyaona kwenye uwanja huu na uwanja wa Dar es Salaam. Haya yote ni matendo ya mzee Kulola. Ukiangalia, anaweza kuwa Kulola mpatanishi wa makanisa yote. Kama ningejua kuandika vitabu mnavyoandika, ningesema Dr. Kulola ni mpatanishi wa Wapentekoste. Pale kwangu Mbeya mara nyingi alikuwa anahubiri kwamba mimi sio wa EAGT tu, mimi Tanzania Assemblies of God, Holiness, Islam, Anglikana, Lutheran. Alikuwa anataja na makanisa nisiyoyajua, anasema mimi ni wa watu hao, ndio waliokuwepo hapa. Wewe unafikiri angekuwa waasisi wa EAGT tungekuwa hivi? Huyu mtu ni wa watu. Hata kama una neno lolote baya, tengeneza moyo wako. Amekufa mtu wa watu. Na ni kuomba Mungu tumpate mtu kama huyu wa kutupatanisha. Hebu maaskofu wenzangu, na mimi ni askofu, ni makamo, nilikuwa makamo wake, sasa sio makamo wake, ni mtu wa kawaida kama wewe hapa. Unafikiri tabia aliyokuwa nayo hii ya kuiga? Kama ukitaka kuiga utakwama, ila uombe msaada kwa Mungu tu. Huwezi. Huyu mtu jamani, huyu mtu viongozi wa serikali, huyu mtu labda niye mlimuona nje tu, mimi mpaka ndani. Anapokuja kwetu kule mikoani, mtu mkubwa kama huyu unamtandikia mkeka tu wa kawaida, analala tu. Lakini si wahubiri wa sasa hivi ndio mwisho wa kuhubiri kwenye kanisa hilo. Wewe tuomba Mungu unisaidie, usiseme nifanane naye, utaweza. Utaweza. Nakwambia mwanangu, utaweza. Moses Kulola alikuwa mtu wa ajabu. Akikosa gari na ndugu yake Mwakisiara wanapanda treni, trekta kwenda Ukinga. Yule mchungaji wa Kiluteri kule Ukinga akawakataa. Akasema, Moses Kulola yuko hivi. Ni sisi wenyewe ndugu, tumekuja kumhubiri Yesu. Anasema mmoja akasema atangulie kuoga. Sasa kweli Mwakisiara na wenzake wakasema atangulie huyu kuoga. Ungekuwa wewe ungerudia Ukinga wewe kijana. Usifikiri uongozi ni wa kuiga kama hujapewa na Bwana. Tumepoteza chombo. Jamani, tumepoteza chombo, lakini acha tu, kwa sababu neno la Mungu linasema sisi hapa sio wenyeji. Wenyeji wetu huko mbinguni alikwenda baba yetu. Hata leo ungesema Moses Kulola arudi, harudi ngo. Mateso aliyoyapata arudi kufanya nini huko? Wakati amefika kwenye mji wa amani. Rudi, rudi, arudi nakwambia, hata ungejifanyaje? Hata ungeacha kula, utajitesa tu. Yeye amekwenda anapumzika. Mzee mmoja pale kwetu alikuwa na mtoto anayempenda sana, kafa ghafla. Mzee alilia yule, na uchungaji aliusahau. Amelia wenzake mbembelezi wapi? Mungu wa neema akamtokeza mtu, akamwonyesha, akasema, unamuona mtoto aliko yule kule?
Hivi anakucheka, unajitesa, anza kula tu. Kwa hiyo mzee Kulola ameenda, kanisa limejitahidi, tulikuwa tunampenda kweli baba huyu, tumepeleka India kwamba labda tutafanikiwa wapi. Kumbe mipango ya Mungu anataka pumzike baada ya taabu. Wainjilisti nyie, nasema anataka kuchukua kiti cha mzee Kulola. We utawatesa watu wewe. Sijui kama Mungu amekuita kweli, sikukatai. Nasema hivi, ombaga Mungu wako akupe njia yako mwenyewe. Usifananishwe na huyu. Mimi nakataa kabisa hivi. Hata mimi sitaweza mambo ya mzee huyu. Kazi zake zilikuwa za kutisha, lakini wengine tuna hey, Askofu Mkwala, yeye anasema mkitaka kunichomea ndizi bila nyama nipe. Alikuwa anakula tu. Ngoja nisogee kwake. Anatoka Mbeya siku moja tiketi zile amesahau kule mjini, akaja akarudi akawetele. Anakimbia kama sio mwinjilisti mpaka Mbeya mjini. Tulimshukuru sana yule mtu wa Leru, akamsubiri hapo. Ungeweza kama wewe? Kuna watu wengine mnajivuna tu. Mnajivuna tu. Ukiona kinaelea kimeundwa hicho. Baba huyu alinyenyekea mpaka chini hivi. Anashuka unamwinua wewe baba, hapana. Anasema nakuwa kama naleta shida hapa. Lakini sisi wa sasa tutahubiriwa mpaka madhabahuni. Nilienda Mwanjelwa, yule mchungaji Mwaisabila Bwana, msimuone hivi anapotangia anatembea barabara. Yule sio mtu yule. I said alikuwa ananichomea viazi. Mimi mtumishi wa Mungu. Lakini huyu hakuwa na neno lolote. Anafanya kazi aliyoiendea, akimaliza anasema kwa heri. Tunalia baba nauli asijatokea, anasema sikuja kutafuta pesa huko. Nimekuja kuwaleta watu waende kwa Yesu. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Mwaka mwingine alitaka kuvia Songea kule. Kuna mtu aliokoka Mbeya ndiye alimuokoa kule. Hajaoga wiki nzima, alitoka kwa miguu hapo Makambako mpaka kule Mbinga kwa miguu. We, nyie mnaruka na ndege mnasema wainjilisti, hatujaona mmejaribiwa nyie. Ngoja tuache muende tu na ndege tu. Lakini huyu ndugu Rwasa, rafiki yangu, mtu huyu hana kumwiga huyu. We. Ha! Huyu sio wa kumwiga huyu. Ametuachia pengo kubwa. Tumpate kijana gani mwenye busara kama baba huyu hapa, ambaye ataibeba injili hii kama alivyoibeba yeye. Huyu hatutaki kusema vitu vingine vya dunia, tunasema matendo yake tu. Njoo upumzike basi. Imeisha, imepita hiyo watakatifu. Watu wa Mungu kutoka Dar es Salaam, kutoka Bukoba, kutoka Mbeya, sehemu zote imeisha. Baba yetu amekwenda, mwache akapumzike baada ya tabu nyingi. Sina maneno mengi, nimeumia sana. Sitampata rafiki kama huyu. Sijui. Mungu anajua. Abiudi anasema Mungu hawezi kutoa kitu alafu awaletee matatizo. Lakini anasema labda tutapata mtu ama tutapata Abiudi anasema kweli, labda atatusumbua huyu. Atataka heshima yote tumtwike yeye kama ndiye Mungu. Mimi ndiye askofu nimesema, mtu mwingine sitaki. Hakuwa nayo hiyo. Tutakuuliza mbona bishop hakufanya hivyo, wewe umejifunza kwa nani? Maana neno la Mungu linasema hivi, watoto wangu, ngoja nimalize. Watazamani wale waliowafundisha neno la Mungu na kuwaongoza, na muutazame mwendo wao na matunda yao muyaone. Igeni imani yao. Tumemuona baba huyu tangu jana wote amezeekea Mbeya huko, na walikuwa wanaita majina yao ya utani, mimi Lianjira, kila siku niko njiani, lakini tumeiga wakina mambo, sijui mambo yako we. Nataka kuwaona kama alivyo baba huyu, vijana wangu. Namsema mambo kwa sababu akasiriki huyu. Angekuwa mtu mwingine angesema amenisema kwa watu. Lakini huyu baba huyu namfahamu. Lakini kweli tutafanana na yeye. Tusifanane kwa maneno tu, hata kwa matendo. Pale Dar es Salaam nilisema hivi, Kwa sisi zote ni watoto wa huyu, tumesema wenyewe. Niliwaambia mwanamke huyu asipate tabu. Huyu hapa. Kama kweli sisi ni watoto wa Kulola wote tulio hapa, asipate tabu huyu hapa. Tabu isiyo ikamletea BP. Wakati anaona alivyokuwa anakula na mume wake hali tena, anaenda kutafuta viazi sokoni. Ah, we. Ha? Mimi ni mtoto wake Maboya na wengine na wengine na nimemuona Bishop Mwenisongole mstaafu amesema kweli kwamba nilibatizwa na huyu. Nimemuona. Yuko hapa, wote mko hapa, mnajificha ficha nini? Wote hawa ni watoto wa Kulola.
Halo,
Huyu mwanamke hawezi kupata tabu.
nimeshamaliza kabisa.
Na niko nasemaje? Tunawawa huku na mkuu wa nini huyu hapa wa kanda hii.
Sasa hebu subiri nije. Subiri nije.
Tabu utawafuata wao.
Subiri nije.
Mwende mkague kule mama anakula. Mnakunja uso hapo. Sinawaambia maneno magumu hayo. Bwana asifiwe. Sasa mimi kwa sababu nimesikia kiongozi wetu anakuja, niwaachie wapangaji watoto wangu, kama kuna kitu kinafuata waniambie. Lakini mimi mahubiri yangu yamefika hapo kwamba baba huyu ameitwa na Mungu wake apumzike baada ya tabu. Sasa hivi sindano asiingii mwilini mwake, vidonge vile vya bei hamna. Hata hapo tungemwacha hapo, hana kitu, yamemaliza shughuli yake. Yule Kulola wa ndani ameenda kwa Mungu hivi yuko kule, hapo tumebaki na mwili na udongo, mnasema, si ndio bwana? Kuna neno zaidi hapo? Katibu mkuu, kuna neno? Hamna? Tuache tumngojee mkuu wetu anaku. Hebu sikiliza. Ah, we mstaafu Lowassa yuko hapo, wenzake Arusha alikuwa na shida huko. Sasa mwenye nchi hii anakuja hapa, hata nafikiri Mwinyi hajasikia huyo. Wote ama ni marafiki, hamwezi kujua. Mimi Mwaisabila ninayemfahamu ni mkuu wa mkoa wa Mbeya tu, yule nani yule Kadoro tu, mtu mwingine. Lakini huyu wote mawaziri, maaskari wote, makamanda walikuwa chini yake, wanasema baba Kulola, tuombee kazi yetu iende vizuri. Kwa hiyo huyu alikuwa mtu wa watu. Niunge mkono, alikuwa mtu wa watu. Piga makofi kama alikuwa mtu wa watu. Kiwe kilio cha baraka kweli kweli. Mtu wako alipumzika tangu juzi. Hapa tumebaki na udongo tu. Yeye yuko kwako, kwenye meza yako, kwenye mji wako ule mtakatifu. Sijui mnavyoongea, mmetufunga tujui kwa kwako Mungu. Fariji familia yake, mama mjane, chumba ambacho alikuwa naye sasa yuko peke yake. Wakati huu ninaomba msaada mkubwa uingie katika mji ule na utawale wewe, na mwanamke huyo mpe kusahau kwamba awe kama hakuwa na mume, akuishie wewe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa uzima ninaomba, amen.
Vitayeyuka.
Kwa ajili ya wenye haki, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi wote. Wengine walimdhihaki, eti ni mtoto tu wa Yusufu, baba yake ni fundi seremala. Amepata wapi elimu hii ya rohoni pia ya mwilini iliyowashangaza wanasheria na makuhani?